Kamian John Mizungu, tunaendelea na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa katika hali ya imani ya kichawi. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu ameokoka, akiwa anaendelea kutupa shuhuda zake. Tuliishia maeneo ambapo anaenda kuelezea namna gani ambavyo baba yake mzazi alianza sasa kufundishwa uganga kwa ajili ya kuunganishwa na madhabahu za kuzimu. Sasa twende wote, uwe makini kusikiliza, twende kusikia kile kitu ambacho ametuandalia kwa ajili ya ushuhuda huu. Karibu mtumishi wa Mungu Majaliwa.
Asante sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, lakini pia mpenzi mtangazaji wa chaneli yetu ya GMT TV. Ninashukuru sana kwa sababu tunaendelea na ushuhuda wetu ambao nafikiri vipindi vilivyopita tuliishia wakati ambapo baba yangu anaenda sasa kujifunza uganga rasmi baada ya kukutana na lile jini na likawa limemlazimisha kufunga agano naye. Lakini pia labda nijitambulishe tu kwa wale ambao ndo wanafungua chaneli yetu, chaneli hiyo. Ni kwamba kwa majina zamani nilikuwa naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nimeokoka. Nilikuwa Muislamu original kwenye imani ya Kiislamu takriban miaka 25. Lakini kwa sasa naitwa mtumishi Stefano Maulidi Majaliwa. Ni kweli kabisa kwamba tulishia kwenye eneo lile ambalo baba yetu alienda kujifunza uganga, akapata mtu mmoja maeneo ya Konkwa huko mwambao wa ziwa Tanganyika, akajifunza uganga. Alikaa takriban miaka kama mitatu hivi anajifunza uganga wa kienyeji. Nilisema kipindi kilichopita kwamba kuna uganga na uchawi ni kitu kimoja, ni kitu kile kile, lakini watu wanashindwa tu kuelewa kwamba kuna uganga na uchawi, lakini ni madhabahu moja imetoka kwenye ufalme mmoja wa giza. Na ndio hichi kinachosumbua dunia mpaka leo, ya kwamba watu wanafuata waganga wakiamini kwamba wanaenda kutafuta msaada, lakini katika ulimwengu wa roho wanajiungamanisha na madhabahu za kuzimu, kwa sababu roho iliyomwaga inakuja kufundisha watu uganga ndio roho ile ile inayofundisha watu uchawi. Maana yake nilisema hapo kipindi kilichopita kwamba shetani alijua kwamba watu wakijua kwamba anakuja kuwafundisha uchawi, si rahisi mtu kupokea ya kwamba huu ni uchawi, lakini anakuja kwa njia ya kusema kwamba ninawafundisha watu uganga, na uganga watu wengi wanaamini kwamba ni msaada kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini katika nyuma ya pazia ukijifunza uganga vizuri ni lazima uwe mchawi, na mganga ni mchawi mzuri sana, kwa sababu huwezi kujua kutibu bila kujua kuloga. Maana yake ile ni kada moja tu, lakini sasa ukishaingia kwenye kada ya uganga, ukaingia sasa kufanya kazi ya uganga, ni lazima ndani yake kutakuwa na uchawi, na unaweza ukafanya uchawi. Kwa hiyo baba yangu alijifunza vyote viwili kwa wakati mmoja, na kwenye elimu ya uganga ni kanuni hiyo, huwa ni kanuni, ni lazima kwanza ujifunze uchawi, namna ya kuroga, wanavoroga, namna wanavyotumia vitu mbalimbali, vipande wanavyotumia, namna ya kusuka hirizi zile, na uchawi kwa njia mbalimbali. Kuna njia ya kutuma mapepo, unatuma majini kumtumia mtu, ni utaalamu ambao unatumika kama elimu faraki, pia elimu ya Kiarabu.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, hapo umenikumbusha kitu kimoja. Kwa hiyo unaniambia kwamba wakati wa kujifunza uganga, lakini pia kuna kitu ambacho nimekisikia hapo umekichombeza kwamba kuna dua fulani unaweza ukaziomba ukatuma majini. Kwani kuna uhusiano gani kati ya dua? Kwani kuna vitabu ambavyo vinaweza vikaeleza kwenye upande wa Kiislamu mtu kamsomea dua na majini akamkuta au bali kamkuta?
Yes.
Na kama iko hivyo inakuwaje, inahusianishaje kwamba ni mambo ya Mungu? Kwa sababu sasa kama ni kitabu ambacho kitahusiana na mambo hayo, ina maana itakuwa sasa sio kitabu cha Mungu sasa hicho.
Ni kweli mpenzi mtangazaji, umeuliza swali zuri kabisa kwamba kuna uhusiano gani kati ya dua za Kiarabu na uchawi au na majini. Hapa sasa utanipeleka kufundisha habari ya Uislamu ni nini na ulitokea wapi. Hizo ni siri kubwa ambazo zimefichwa katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukajua, na watu wengi hawaelewi kwamba Uislamu ni nini na umetokea wapi na ni dini iliyoasisiwa na nani. Ndio maana ukisoma vizuri vitabu vinakuambia kwamba Uislamu chimbuko lake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alishushiwa aya za Qur'ani. Zile aya kwa mujibu wa maandiko tulikuwa tukifundishwa, tuliambiwa kwamba zile aya zilishushwa kutoka mbinguni na Jibrili alayhi salatu wasalam, ambayo alifahamika kwamba ni malaika wa Mungu. Lakini katika ulimwengu wa roho yule Jibrili sio malaika wa Mungu, maana yake ni pepo ambao lilikuja kumfundisha huyu Muhammadi habari ya dini ya Kiislamu na likamletea aya kutoka moja kwa moja. Na ndio maana nikukumbushe kitu mpenzi mtangazaji, na kama umewahi kufuatilia hata mpenzi msikilizaji hapo, ndio maana hauwezi ukakuta Biblia Kwa mganga wa kienyeji, lakini unaweza kukuta Qur'ani kwa mganga wa kienyeji. Maana yake Qur'ani ni kitabu ambacho kimetoka kwa shetani moja kwa moja, ni maandiko yaliyoshushwa kutoka kwa shetani moja kwa moja, akaja kuwafundisha watu. Na ndio maana kuna mganga wa kienyeji anaweza akawa hajasoma Qur'ani hata mara moja, hajui hata alifu b t f g h d d, hajui hata juzuu moja, lakini akishaingiwa na ile roho ya mapepo yakamwingia, ana uwezo wa kuisoma Qur'ani yote akamaliza. Kwa hiyo hapo unagundua kabisa kwamba kumbe hii Qur'ani ni aliyeiasisi ni mapepo mwenyewe, maanake ni shetani mwenyewe. Ndio maana Qur'ani ukisoma ile Qur'ani yenyewe inajisema, ukisoma Qur'ani Surat al-Baqara sura ya pili aya ya 102 inasema kabisa kwamba hawakushushwa majini hawakufundisha watu uchawi wala uganga, bali majini yalishuka kuwafundisha watu uchawi. Yalikuwa yanaitwa Haruta na Maruta, ni mapepo ambayo yalishuka watu yakaja kuwafundisha watu uganga na uchawi. Maana yake ni roho inayomuingia mtu inamfundisha uganga, huyu naye inamfundisha uchawi, lakini ndani yake mle lazima ajifunze vyote kwa wakati mmoja. Lakini wakati mtu anajifunza vile vitu hawezi akaelewa kwamba anafundishwa uchawi, ataamini anafundishwa uganga, na pepo litakuja linamwambia kwamba wewe tunakufundisha uganga. Ndio maana mtu anaweza akalala usiku akaota kwamba anaenda polini au akapelekwa akaenda moja kwa moja polini akaonyeshwa mti kwamba huu mti ni dawa ya itasaidia kutibu ugonjwa fulani, lakini kumbe ni pepo tu limemwelekeza. Lakini kuna watu wengine nitakupeleka huko mbele, utaona tulikuwa tunayafanya yote hayo, kwamba una wakati mwingine pepo linakupeleka unaondoka kama vile umechanganyikiwa hivi, kumbe unapelekwa hadi porini, unafika unaonyeshwa dawa hii hapo, unachuma, unaleta, unatengeneza. Kwa hiyo ni ujuzi ambao ni maarifa.